Vita ya kiroho. Umeshaandika vita ya nini? Watu tunaita spiritual war, vita ya kiroho. Sasa ni somo kubwa, tunahitaji wiki mbili, ila mimi nitazungumza mambo machache ambayo Roho Mtakatifu atatusaidia kuyaandika. Kwa anza kuandika namba moja. Moja kwa moja. Leo tuna somo linaenda moja kwa moja, halina vipengele vingi, tunaviandika tu kwenye namba. Vita ya kiroho namba moja ni mapambano. Naomba uandike haraka haraka kabisa, na kama tutakuacha basi watu wa kumbukumbu, kama tulivyosikia kwenye matangazo, wanaandaa hizo kumbukumbu na vipo online. Jamani, Karismatic Katoliki Njombe TV, mafundisho haya yote yapo kule. Wale wenye simu kubwa za smart, wekeni vifurushi muingie kule, msubscribe. Naingia kule nafuatilia, naona spidi ya watu kuingia huko ni ndogo sana. Kwa hiyo ingieni, maana ni TV yetu ya Charismatic Njombe TV. Kwa hiyo vita ya kiroho namba moja ni mapambano kati ya matakwa ya dunia na mapenzi ya Mungu. Tukisema vita ya kiroho ni mapambano kati ya matakwa ya dunia na mapenzi ya Mungu. Manake dunia inataka vitu vyake na Mungu anataka vitu vyake. Msomaji awe tayari kutusomea pale. Mapambano kati ya matakwa ya dunia na mapenzi ya Mungu. Dunia ina mambo yake na Mungu ana mambo yake. Sasa hapo kuna vita, na tuliopo katikati ya hiyo vita ni mimi na wewe. Hebu sema mimi na wewe. Maana yake upande wa kushoto ipo dunia, upande wa kulia yupo Mungu, alafu katikati nipo mimi. Hawa wawili wananitaka mimi. Hebu sema wananitaka mimi. Sasa ili uende kulia kwa Mungu ama kushoto kwa dunia, unahitaji kupigana vita. Hiyo vita ndiyo itakayokusaidia kwenye kufanya uchaguzi sahihi. Kwa vita ya kiroho ni mapambano kati ya matakwa ya dunia na mapenzi ya Mungu. Injili ya Mathayo, naomba tuandike haraka haraka. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 21 hadi 23. Mathayo 16 21 hadi 23. Alafu Mathayo sura ya 10 aya 34 hadi 38. Alafu Injili ya Luka sura ya 12 aya 51 53. Matendo ya Mitume 5 23 33. Mpaka hapo umemaliza kuandika au nipunguze speed? Alafu naomba uniandikie mtaguso wa pili wa Vatican, Vatican 2 tunaita, au Second Vatican. Mtaguso wa pili. Tukisema mtaguso ni mkusanyiko wa maaskofu wote duniani wanapofanya mkutano wao wanatoka na azimio au tamko, inaitwa decree, inayotokana na neno la Kiingereza declare. Kwa hiyo decree au declare au tamko, declaration, tamko juu ya jambo fulani, hiyo ndio inaitwa mtaguso. Wengine inaweza kuwa ni msamiati mgeni kwa Wakatoliki na wasiokuwa Wakatoliki. Unaposikia neno mtaguso, maana ni mkutano mkuu wa maaskofu wa Katoliki wote duniani, huwa wanakutana ndani ya kipindi fulani, alafu wanajadili mambo fulani, alafu wanatoka na azimio. Lile azimio huwa likija kwetu linakuwa ni fundisho rasmi, kwa sababu limetolewa na mamlaka ifundishayo, tunaita magisterium. Kwa hiyo sasa tunaposema mtaguso, maana yake ni agizo la mababa, ni fundisho kutoka kwa mababa askofu wakiongozwa wa Roho Mtakatifu chini ya Baba Mtakatifu anayekuwepo kwa kipindi hicho. Sasa huu ni mtaguso wa Vatican wa mwaka kuanzia 1964 mpaka 67 kuelekea 69, walitoka na nyaraka 16 na matamko 16 kwenye nyaraka tofauti tofauti. Mojawapo ya nyaraka hizo basi ndio tutazitaja hapo kwenye mtaguso wa pili wa Vatican. Kwa andika hapo mtaguso wa pili wa Vatican, alafu ukurasa wa 344 kwa faida wale wanaosoma, alafu namba 1118 kifungu kidogo au mstari wa 72, 1118 mstari wa 72.
Au ile aya ya 72 kifungu au namba parallel tunaziita 11, 18, 72. Ni decree juu ya kazi za kimisioni za kanisa, ibara ya kwanza, ushuhuda wa Kikristo, ushuhuda wa maisha na dialogia. Tutaenda kusoma pale namba pia, kama unaweza kuandika andika namba 11 12, yani 1112, kitu hicho cho ukurasa huo huo wa 341 mpaka 342. Kwa hiyo tuandike hapo 341 mpaka 342, utakuta decree juu ya kazi za kimisioni za kanisa, ibara ya kwanza, ushuhuda wa Kikristo, ushuhuda wa maisha na dialogia, 1112, ukurasa huo wa 341 mpaka 342. Nitawasomea hapo baadaye. Msomaji, sasa naomba uanze na Mathayo ile 16.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi
Akawaambiaje? Ndiyo, kwamba yalikuwa ni mapenzi ya Mungu aende Yerusalemu ateswe, alafu
kwa mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
ndiyo. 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 Ehe.
Petro akamchukua akaanza kumkemea.
Petro sasa yeye yuko upande wa dunia. Sema upande wa dunia. Yesu yuko upande wa mapenzi ya Mungu, Petro yuko upande wa nini? Wa dunia. Akamweka pembeni, akamwambia unaongea vitu gani wewe? Anamkemea Yesu. Ehe, ikawaje?
Akasema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Hayawezi kukupata.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo juu, yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Ehe. Shetani wewe. Kikwazo kwangu. Ndiyo. Ya wanadamu. Vita, hebu sema vita.
Vita.
Hapo shetani sio Petro, ila shetani aliyekuwa ndani ya nani? Ya Petro. Kaambia hapa adui amekuja, anataka kuzuia mtu mmoja wa Makambako asiokolewe. Akamwambia kaa nyuma, mapenzi ya Mungu lazima yatimizwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisomee hapo 10:34 hiyo hiyo Mathayo. Rudi hapo nyuma.
10 aya ya 34.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanasema
Mpaka 38 hapo sasa. Ehe, anasemaje?
mpaka 38.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio. Aha.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Ndio. Upanga.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye.
Mtu na baba yake, vita inaanza. Hebu sema vita.
Vita.
Kuna watu mkitoka hapa mnaenda kugombana na baba zenu. Hatuwaombei upako wa kugombana, ila vita. Hebu sema vita.
Vita.
Ataeleza hapo sababu. Endelea, kwa nini watagombana. Ehe.
Na binti na mamaye,
Mtu na mama yake wanaenda kugombana sasa.
na mkwe na mkwe mtu,
Ehe. Ndio. Kwa sababu utawaambia ile ilizi ulionipa nimeiacha kwenye mkutano, nimekuja peke yangu, hawatakuelewa. Na kuna nyingine nimesikia zimeshaanza kuchomwa.
na adui
Tumsifu Yesu Kristo.
milele. Amina.
Kwa sababu atakuuliza, hebu leta ile ilizi tubadilishe, hiyo inaelekea ku expire, tukupe mpya. Utaambia sina. Wanasema umepeleka wapi? Unaambia nilikuwa kwenye kongamano Makambako. Anambia utakula huko huko. Vita inaanza. Sema vita. Vita. Wangapi wanaenda kutoroka hiyo vita? Ambao wakikutwa wanadaiwa hirizi, wanaambia hapa hapakaliki na wanatoroka. Wangapi wana mpango wa kutoroka? Wangapi wanahitaji msaada kutoka juu washinde hiyo vita? Pokea huo msaada kwa jina la Yesu. Ehe, endelea.
Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Sio wa mbali. Mwambie jirani yako sio wa mbali. Maana vile vikao mlivyokuwa mnakaa mnapanga kuchanga michango kwa ajili ya kumpeleka mama yenu mgonjwa kwa mganga, we hutashiriki wala hutatoa hela. Watasema we ndio umemloga. Watakwambia tuambie kwa nini mama haponi. Halo? Ndugu watasafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kufanya kikao na michango ili mama apelekwe Lupembe. Wewe utasema sishiriki kikao na hela sitoi. Hela yangu ni hospitali na kanisani. Wao watasema ya kwetu ni ya mganga. Wao watasema ya kanisani. Vita. Kaka aliyekuwa analipa ada hatalipa tena.
Halo? Ukoo utaitwa wote kwa ajili yako. Yaani wataacha kujadili habari za mgonjwa, wanaahirisha, wanashughulika na wewe. Huyu ametoka wapi tena huyu? Wewe utawaambia sijatoka kwingine, nimetoka Makambako kwa Yesu, na pale ndipo utakapopata msaada.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ni vita, mtikize jirani yako, ni vita. Yaani kama ulikuwa upendi vita, ni afadhali unyanyuke uende nyumbani. Vita, hebu sema vita.
Vita.
Nenda kwa Luka hapo mama, maana muda sio rafiki sana. Luka sura ya 12.
Luka.
12:51 hadi 53.
Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
Ameleta nini sasa?
Nawaambia
Mbona tunaambiwa ni mfalme wa amani, kumbe ameleta vita.
la sivyo, bali mafarakano.
Anasemaje? Sio kweli. Kuna mafarakano kuanzia sasa katika nyumba moja
Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana.
watano. Hebu sema watano. Ngoja baba mtumishi, wewe ndio unasoma kwa upako. Hebu sema watano.
Watano
Hao watano walikuwa wanafurahi wakati wanaagana kwenda kwa mganga, mmoja anabaki nyumbani, wanne wanaenda, wakirudi na yeye anaenda. Wana amani, wanaelewana, wanafanya vikao, mambo yanaenda safi. Wakipanga kwenda kuroga, watatu wanapaa, wawili watapaa kesho, mambo yana amani. Wakiwemo watano, itakuwaje sasa baada ya kutoka Makambako kwenye kongamano?
wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu, watafarakana, baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe na mtu,
Ndio watatu kwa wawili, wawili kwa watatu, watafarakana. Ndio, ehe, ndio. Ai, hatari hiyo. Ai, na mkwe ameingia tena, si atatunyang'anya mke wetu huyu.
mkwe kabisa, mkwe mtu na mkwewe,
Ehe, nini tena? Hapo ndo mtaanza kudaiwa mahari ambazo zishasahaulika, kwamba alete mahari huyu alikuwa hajamaliza.
mkwe na mkwe mtu.
Ndio,
Akawaambia makutano pia, kila mwonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo.
ndio, ehe, ndio, ehe, Ikawa hivyo. Umesoma mpaka ngapi?
54.
54, achana nayo.
Asante.
53 hiyo ndo nzuri. Hebu irudie 53 wasikie.
Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake.
Ndio, baba na mwanawe. Ndio. Yaani kuna watu hapa kama mlikuwa mmeshapewa viwanja na baba zao, sasa rudisha kiwanja changu. Uko tayari kunyang'anywa kiwanja kwa ajili ya Bwana? Wangapi wako tayari? Hebu sema Bwana Yesu, upo msaada kutoka kwako, nitashinda na zaidi ya kushinda.
Bwana Yesu, upo msaada kutoka kwako, nitashinda na zaidi ya kushinda.
Amina.
Amina.
Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Tunakuandaa kisaikolojia, ila niwahakikishie huwa ni kipindi cha mpito. Uking'ang'ana tu, ukang'ang'ana na Yesu, naambia Yesu pote na mbali, kama nitakufa ndani yako taenda mbinguni, nikibaki nitaishi kwa furaha, nitakutukuza wewe. Iwavyo na hivyo, siendi kwa mganga, sifanyi tambiko, sitakwenda tena kurudi nyuma. Utasimama pale na pale Bwana ataachilia msaada. Haleluya, haleluya kwa Yesu Kristo. Wale wanaopokea waseme amina.
Amina.
Tusomee tena Matendo ya Mitume hiyo, tusomee.
Matendo ya Mitume sura ya 5 aya 26.
Ndiyo, ndiyo, hadi 33.
Ndipo yule jemedari akaenda pamoja na watumishi akawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga kwa mawe.
Ndiyo. Ndiyo.
Walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akawauliza akasema,
Akawauliza sasa, hapa wameletwa kwa paroko. Hebu sema kwa paroko.
Mapaloko.
Achana sasa na ya nyumbani, hii ya kanisani. Hapo unaitwa mbele ya kamati tendaji ya parokia, na paroko yupo, na msaidizi yupo, na mwakilishi wa kamati tendaji jimbo yupo. Kusikia huyu katibu wa parokia Makambako ameshikwa na nini? Mbona sio mwenzetu tena? Ehe, kwani mkuu akasemaje?
je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu
Tukasema msipige makelele,
msifundishe kwa jina hili?
hatukuambia msinene kwa lugha. Hii ya wapi? Sio ya kirokole.
Na
Hebu eleza kamati hii kwa nini usifungiwe sakramenti? Halo, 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 halo.
Lo.
Halo, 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 halo. Yetu hatukukwambia.
shamba la paka.
Tueleze kwa nini tusikusimamishe uongozi. Ehe, endelea.
Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu.
Makambako yote imejaa mafundisho ya Charismatic. Yote. Mbona mnataka kutuvuruga huu utaratibu sio kawaida? Sisi tumezoea jumuiya na moyo wa Yesu. Hii ni ya wapi? Haleluya, haleluya.
Amina.
Ehe, endelea.
Na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu.
Ehe.
Petro na mitume wakajibu wakisema,
Wakajibuje? Kumbe hawakukimbia. Halo.
Hello.
Wasikilize wanaume wapiganaji hapa. Na mimi nataka hapa nipate wanaume na wanawake wapiganaji watakaojibu kwenye vikao. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Wajumbe wote hawatakuwa upande wako, ila wewe utakuwa upande wa Mungu. Utasimama pale. Ukasemaje? Wakasemaje Petro?
imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Ehe.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti.
Mungu wa baba zetu. Ndio. Ehe. Ninyi mliona hafai, si tumemchagua, alafu
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape wa Israeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. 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 Na msamaha wa dhambi. Alafu
Na sisi tu mashahidi
sisi tu mashahidi wake wa mambo hayo.
wa mambo hayo, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wao waliposikia wakachomwa mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua.
Wakachomwa mioyo yao. Ehe. Afungiwe sakramenti. Yaani badala ya kubadilika, badala ya kuambia ukweli, sasa asimamishe uongozi. Katibu andika barua nitasaini. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina.
Unisikilize, huwa kuna kerigma inaitwa kerigma binafsi. Hiyo kerigma binafsi maana yake ni yale matendo makuu ambayo amekutendea Mungu. Hayo hayana kipimo. Wenye kipimo ni watu wawili, ni Mungu ambaye amekugusa na wewe unayeonja hiyo hali. Kwa hiyo mwenye kushuhudia hiyo hali ni wewe mwenyewe. Na hawa jamaa wakawaambia, ninyi mmemkataa ila sisi ametuokoa. Ninyi mmemuua, sisi tumeona akifufuka. Ninyi mmemuua, sisi tumeona anapaa. Ninyi mmemuua, tumeona akifanya miujiza. Huyo sisi hatutamwacha. Tukinyamaza sisi, nani atasema? Maana ametutokea, amewatokea wanaume, amewatokea wanawake, ametupa ushuhuda, tumeona akipaa, tumeona akifufuka, ametujaza Roho Mtakatifu. Sisi tukinyamaza, nani atasema?
Amina.
Ngoja sasa niwasomee Vatican II, ile ukurasa wa 341, 11 80 na 11 18, kifungu kidogo cha 72, au unaweza ukasema aya ya 72. Inasema hivi, ili fundisho kabisa la kanisa. Inazungumza wale watu walioongoka, mtu ambaye amebadilika. Ngoja nianzie 71 afu ndo niende 72. Sasa geuko hilo, hiyo ambayo tunaita metanoia au kubadilika, kuongoka. Geuko hilo, yani haya mabadiliko ya moyo haya, linalosababisha mabadiliko ya fikra na ya mwenendo zaidi na zaidi, halina budi kujidhihirisha katika matokeo ya kijamii na kuendelea hatua kwa hatua katika kipindi cha ukatekumeni. Ndio yale mafundisho ya makuzi ya kiroho. Na kwa vile Bwana tunayemwamini ni ishara itakayonenewa mara nyingi. Hapo ndo nakuja kwenye pointi yangu sasa. Hebu sema mara nyingi. Huyu mtu aliyetoka kwenye mkutano sasa anajifanya hataki kutambika tena. Sasa mara nyingi inatokea kwamba aliyeongoka hupatwa na taabu na utengano. Hebu sema taabu na utengano.
Taabu na utengano.
Ndio hiyo ya Yesu amesema sitaleta amani. Ninyi akina baba mliooa mjamalizia mahali, mkichomoka hapa mnaenda kudaiwa. Sasa amesema mkwe na mkwe mtu. Sasa mara nyingi inaleta taabu na utengano. Lakini habari njema mtagusa unasema, lakini pia na furaha ambazo Mungu hutolea bila kipimo. Haleluya! Ina maana wale watakaoshinda watapata furaha.
Amina. Amina.
Sasa ni vita. Hebu sema ni vita. Ngoja nisome 112, ile 1112 nilikuwa sijawasomea hii. 1112. Kanisa lina Yenyewe limesupport maandiko matakatifu vizuri kabisa. Ngoja niweke sawa tu. Aha. 112 anasema hivi. Nitaanzia mbali alafu nikifika sehemu ninayotaka ya kutimiza mapenzi ya Mungu utasikia. Ili kutoa ushuhuda wa Kristo uletao matunda, wana wa kanisa wahusiane na watu wote kwa heshima na upendo, na wajitambue kuwa viungo vya jamii ile ambamo wanaishi, na kwa njia za shughuli za mambo ya maisha ya kibinadamu washiriki katika maisha ya kitamaduni na ya kijamii. Tena wazijue vizuri mila zao za kitaifa na za kidini, wazipekuepekue. Hebu sema wazipekuepekue.
Wazipekue pekue.
Maana wanapekua wanatafuta nini? Wanatafuta ambazo ni mbaya na nzuri. Wazipekuepekue ili kuzigundua kwa furaha na kwa heshima zile mbegu za neno la Mungu zilizofichama ndani yake. Inawapasa pia kutazama kwa makini mabadiliko makubwa yanayotukia kati ya mataifa, na wafanye bidii ili wanadamu ambao siku hizi mara nyingi wanashikwa mno. Hebu sema wanashikwa mno.
Wanashikwa mno.
Rudia kwa sauti, sema wanashikwa mno.
Wanashikwa mno.
Wanashikwa mno.
Yaani maana yake wanakamatwa. Wanashikwa mno na nini sasa? Anasema wanashikwa mno na mambo ya kisayansi na ya kiteknolojia ya ulimwengu wa leo. Wasiwekwe mbali na mambo ya kimungu, bali waamshwe kwa hamu motomoto ya ukweli. Sema hamu motomoto.
Hamu moto moto.
Huo ndio ule upako, ile hali ya kuhubiri, hali ya moto unaowaka wa injili ndani. Anasema hali motomoto, waamshwe kwa hamu motomoto ya ukweli na ya upendo uliofunuliwa na Mungu. Wakati huo huo inawapasa waamini kujaribu kumulika utajiri huo kwa nuru ya kiinjili na pia kuuokoa na kuurejesha kwa utawala wa Mungu Mwokozi. Haleluya. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa vita ya kiroho ni vita ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Mtaguso wa pili wa Vatican. Hiyo ni kwa ajili ya wale wa Roma wabishi. Wanasema hatujui kutafsiri Biblia. Na mtaguso nao hatujui jamani. Mbona wametuandikia moja kwa moja? Andika pointi ya pili. Hiyo ilikuwa ni mapambano kati ya matakwa ya dunia na mapenzi ya Mungu. Ya pili, hii vita ya kiroho ni mapambano ya tumbo na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Tumbo hili, tumbo ikiwezekana ligonge gonge kabisa tumbo. Hapo tu kuna dada, hapo kuna mama amezaa mtoto au watoto kwa sababu ya tumbo. Alibebeshwa mimba tu kwa sababu ya njaa. Sio kwamba alikuwa anampenda huyo mtu. Njaa. Hebu sema njaa.
Njaa.
Na kuna wengine hata ukiwauliza kwa nini unaendelea kung'ang'ania mume wa mtu? Akamwambia nikimwacha huyu nitakula nini? Sasa unamuuliza ndio aliyekuzaa? Anasema hapana. Ndiye aliyekuumba? Anasema hapana. Akifa utakula nini? Anasema hapo sasa Mungu atajua. Kwani sasa hivi ndo ajui? Hayupo na huyo mwanamume kwa sababu anampenda, ila yupo kwa sababu ya tumbo. Kama umekaa karibu na mama hapo, mdada muulize, mwambie vipi wa kwako huyu, uko naye kwa sababu unampenda au unafanya mambo yako yaende? Vita ya kiroho ni mapambano ya tumbo na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Paulo anaandika tumbo na chakula vyote vitatoweshwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Tusomee hiyo barua Mtume Paulo. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 aya 12 hadi 13.
Wakorinto.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 aya 12 hadi 13.
Vitu vyote ni halali kwangu,
Vitu vyote ni halali kwangu,
lakini si vyote vifaavyo.
si vyote vinafaa.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Vyote ni halali kwangu. Hivi vitu havitanitawala mimi.
Vyakula ni kwa tumbo, na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula.
Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula. Mungu atavitowesha vyote, Vyote vitaondoka.
Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili.
Ndio, ni kwa Bwana, Ni kwa mwili. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hii tumbo Na chakula ambayo tumbo linapata vyote vitatoweshwa. Sasa hatusemi tusile kwa sababu Mungu ndiye anayetupa chakula. Lakini pale ambapo vyakula vitakufanya ujitenge na mpango wa Mungu, lazima ujue utapoteza mapenzi ya Mungu. We mwenye tumbo pia utapotea na vyakula vitapotea. Sasa fikiria umepoteza yote matatu. Tumbo limeenda, chakula kimeenda na mapenzi ya Mungu yameenda. Utaenda wapi? Kama chakula unachokula leo kimekufanya umejitenga na Mungu, ni afadhali ukaacha hicho chakula ukakaa upande wa Mungu ambaye anatoa chakula.
Amina.
Ni afadhali ukapata chakula kinachotoka kwa Mungu kuliko kupata chakula kinachotoka kwa mwanadamu. Hapo mkutano umekuwa kimya kwa sababu ni mgogoro mkubwa. Kuna viwango vikubwa sana vya unafiki sasa hivi kwenye jamii kuliko unavyofikiria. Ambia niache tu niwe na huyu baba niendelee naye nifanye mambo yangu nimalizie. Yaani namuombea tu hata asife haraka nimalizie ujenzi. Hello? Sio kwa sababu anampenda, ni kwa sababu anamjengea. Sio kwa sababu anampenda, ni kwa sababu anamsomeshea watoto aliyemkuta nao. Pia ngoja nikaekae kwa huyu baba nibanibani, watoto wangu wao wanakuwa kuwa na mimi niwe najiongeza. Ameahidi kunifungulia biashara. Sema tumbo.
Tumbo.
Sema tumbo.
Tumbo.
Sasa wamesema huyu anayekupa na wewe na vile anavyokupa vitatoeshwa. Na kwa sababu mapenzi ya Mungu hayaondoki, ni wewe utajikuta hauko kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa ni vita. Hebu sema ni vita. Mimi sijui kama watu wataenda kufanya maamuzi magumu haya. Kuna wamama wamewatia kabali waume za watu, hawachomoki. Baba yuko kule analia na kohoa, yupo tukatiwa kabali ya kutosha. Yaani hata ATM card anakaa nayo huyo mama na sio mke wake. Mke wa ndoa hajui ATM card inakaa wapi wala password hajui ya benki, lakini wewe unaifahamu na wewe ndio unakaa nayo. Mshahara ukiingia unaingia kwenye simu yako, message yako ndio inajua umeingia, sio hata ya mwenye kazi. Hebu sema tumbo.
Tumbo.
Alafu Paulo amemalizia vizuri pale, yaani amehusisha tumbo na chakula, alafu akasema mwili si kwa zinaa na bali ni kwa Bwana. Maana vina uhusiano hivi. Unajua ili mtu mmoja aokolewe kuna gharama kubwa. Haleluya.
Amina.
Yote mnajua kisa cha nguruwe 2000 kuzama baharini. Uponyaji ulikuwa ni wa mtu mmoja.
Mmoja.
Wale jamaa walipopiga hesabu wakasema huyu Yesu anapita. Ukisoma hicho kisa vizuri, kipo kwenye Marko sura ya 5, wale mnaotaka kufuatilia hicho kisa. Marko sura ya 5 kuanzia ya kwanza mpaka ya 17. Mimi huwa napenda mstari wa 17. Ule wa 16 na wa 17 ikiwezekana tusomee. Baada ya yule jamaa kupona kile kichaa chake na mapepo yakamtoka kwa gharama ya nguruwe wote kuishia baharini, wale watu wakaja pale wakamsihi. Biblia inasema wakamsihi. Unajua kumsihi ni kumbembeleza aondoke. Wakasema huyu jamaa ni kweli ametibu mtu wetu, lakini kama matibabu yake ni ghali namna hii, na huku bado kuna kuku nyumbani, kijijini kuna kuku wa kutosha, na wagonjwa hawajaisha. Mgonjwa mmoja anafilisi nguruwe wote wa kijiji, na hao wagonjwa wengine watafilisi kuku, wengine watafilisi mbuzi, wengine watafilisi ng'ombe. Kama ingekuwa ni Makambako, mgonjwa mmoja alikuwa anakata miti yote iliyoko hapa, wanatengeneza ambao wakasema ataleta umaskini. Tunakushukuru kwa kumtibu huyu, lakini tunaomba uendelee na safari yako, uende kwingine. Biblia inasema wakamsihi aondoke mipakani mwao. Na wala Yesu hakuwa na mpango wa kuponya mtu pale, kwa sababu alikuwa anapita njia akitokea Galilaya, akapita katika nchi ya Wagerasi. Wakati anapita kwenye ile njia, ndo mtu mwenye mapepo yaliyokuwa ndani ya yule mtu ndo yakapiga kelele, Yakasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Tunakusihi ututoe tuingie kwenye hawa nguruwe. Yesu akasema nendeni. Yule mtu akapona. Hawa akasema mtu kapona, lakini sio kwa matibabu haya. Hizi ni gharama hizi zinazouma. Yaani unajua wale ambao hawana bima, ukilipia mgonjwa milioni 2 kwa wakati mmoja, kuna wakati unawaza bora mgonjwa afariki kuliko milioni 2. Wakasema matibabu yake huyu ni ya kwenda India. Wala sio aende. Hebu wasomee mstari wa 16 na 17 hiyo Marko 5 wasikie.
Na wale waliokuwa wameona
Ndio walioona nguruwe anavyoteketea baharini.
waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe.
Ndio unasikia? Mwenye pepo kapona, lakini kuna nguruwe wetu wameenda. Elfu ngapi nguruwe jamani? Elfu ngapi jamani? Hebu tuchukue bei ya wastani ya nguruwe mwenye kilo 30 kwenda juu ni shilingi ngapi kwa bei ya Makambako? 200,000.
210,000.
Tufanye 200,000. Fanya 200,000 mara 2,000 ni milioni ngapi? Sio 40 hizo. Milioni 40 anapona mtu mmoja tu mwenye mapepo jamani. Milioni 40. Hata India unapeleka mgonjwa unarudi na change inabaki. Hapa wakawaeleza wakasema mtu kapona, lakini nguruwe wameteketea baharini. Ehe, ikawaje?
Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Wakasema, Baba, tunakushukuru sana, lakini matibabu yako hatutayamudu. Wakafanyaje?
Wakamsihi aondoke mipakani mwao.
Mipakani mwao. Sasa mnisikilize. Kuna nguruwe hao mmewashikilia hao, watakiwa afie baharini ili mtu mmoja aokolewe.
Asante.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wangapi wako tayari kuwateketeza nguruwe? Una uhakika kweli? Una uhakika? Una uhakika ni kuongoze kwenye sala? Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wewe nguruwe, usiteketee, ila uondoke, urudi kwa mke wako, uniache na Yesu.
Wewe nguruwe usiteketee, ila uondoke,
Wewe nguruwe, rudi kwa mume wako, uniache na Yesu. Amina. Maana sasa nikiwateketeza wataungua. Ni bora kila mtu aende kwake. Haleluya kwa Yesu Kristo. Tikisa jirani yako, ambie rudisha huyo mtu kwa Yesu, rudisha huyo mtu kwa Yesu. Kuna gharama. Ni vita. Hebu sema vita. Wangapi wako tayari kupigana hiyo vita? Sema Yesu, naomba neema yako. Maana sio vita rahisi. Amina. Unachukulia poa tu wakati kuna mama anasomeshewa watoto 4 kwa mwaka analipiwa milioni 10. Sasa hivi tunamwambia huyu nguruwe amwachie. Atamwacha kweli huyu mama kweli? Hebu angalia huyu mama uliyekaa naye karibu, ambie utaweza kweli? Muulize tu. Sasa unisikilize, mwalimu wa kwanza amesema upo msaada utokao juu. Haleluya. Wale wanaotaka kupigana, upo msaada. Yupo Roho Mtakatifu, lipo jina la Yesu, iko neema kwa wale tu ambao wako tayari kupigana hiyo vita. Lazima mapambano haya ya tumbo na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Namba 3, hii vita ya kiroho. Niendelee au mmechoka?
Endelea.
Endelea.
Mratibu hao watu watarudi kweli kesho kwenye mkutano?
Watarudi tena, wataongezeka Amina.
kwa neema ya Mungu, eh? Amina, maana ni washindi hao.
Huko msaada kutoka juu.
Amen, amen. Asante sana. Namba 3, hii vita ya kiroho ni mapambano ya tumbo na kuyaishi mapenzi. No, mapambano ya mwili. Andika. Mapambano ya mwili na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kanisa nisikie linasema mwili. Ni mapambano ya mwili na kuyaishi mapenzi ya Mungu. Tutasoma kitu kinaitwa sheria ya roho na sheria ya dhambi. Barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 7 aya ya 14 hadi 20.
Neno la Mungu linasema,
Ngoja waandike kwanza. Warumi 7:14 hadi 20, weka mkato.
21 hadi 24.
Twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
Asili yake ni rohoni,
bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
ndiyo, Ndiyo.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Lile nalopenda silitendi, Unashangaa sana yehe.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Ndiyo.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Ndiyo. Hebu sema mtihani hapo.
Mtihani hapo.
Unasema nitaamka kesho asubuhi niwahi misa, na kunyosha suruali na shati unanyosha, na gauni unanyosha, unasema lakini leo baridi ilivyoamka. Hebu pumzika, hata wao wanaelewa leo baridi imeongezeka. Ulitamani kwenda kanisani na nguo uliandaa na sadaka unayo, lakini unasema hii baridi ya leo. Yesu mwenyewe anaiona. Endelea.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo.
Sitendi,
Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
Hatari
Ole wangu, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Ole wangu mimi, maskini mimi, Wa mauti.
Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Sheria ya dhambi. Mkatoliki wa kawaida huwa akifika hapo anasema hakuna kuokoka duniani. Lakini ulishawahi kusikia nani ameokoka duniani? Kwa nini? Moyo unataka utakatifu, lakini mwili unagoma. Mtu anafika hapa anasema mahali fulani, kwa kweli kuanzia leo mimi na pombe basi, liwalo na liwe. Akichomoka hapo wenzake akamwita fulani bana, ambia tuko pamoja, tuko pamoja. Anambia njoo bana, unaenda wapi sasa na hii baridi? Mbona mke wako tumemwona ndo kwanza anaenda sokoni, unawahi wapi hapa hakijaiva nyumbani? Anatulia pale. Sasa basi takunywa moja tu, moja tu peke yake. Hiyo imeenda. Hebu sema hiyo imeenda hiyo.
Hiyo imeenda hiyo.
Hiyo imeenda.
Ni vita. Hebu sema vita.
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 Lakini Paulo anasemaje? Sasa namshukuru Mungu kwa sababu nini? Ndiye anayetupa msaada. Amina jamani.
Amina.
Amina.
Wangapi wanataka msaada kutoka kwa Mungu? Sema Bwana Yesu, hakika
Bwana Yesu,
Hakika nahitaji neema yako, naomba unisaidie.
nahitaji neema yako, naomba unisaidie. Amina.
Amina.
Namba 4. Tunaendelea na vita ya kiroho au umechoka? Baridi imekuwa kali.
Pana
Tuendelee.
ndio
Vita ya kiroho namba 4. Mapambano dhidi ya mazoea na maisha mapya katika Kristo. Mazoea na maisha mapya katika Kristo. Hii vita ni mapambano dhidi ya mazoea na maisha mapya katika Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 5 aya 17. Mapambano dhidi ya mazoea na maisha mapya katika Kristo. Wape nafasi kwanza wamalizie kuandika, alafu ndio usome. Ni mapambano dhidi ya mazoea na maisha mapya katika Kristo. Mkutano mzima sema mazoea.
mazoea.
Kwa hiyo tunapozungumza vita ya kiroho ni vita ya mazoea.
Unataka kuishi viwango vya Kristo, lakini mazoea yanakuvuta nyuma. Na hoja za mazoea zinatoka pengine kwa watu uliokuwa unawaheshimu na unawaamini. Wanajenga hoja tu, wanaambia hii mbona ipo tangu zamani, mbona watu wengi wanafanya tu. Yaani ina maana wewe ndio unataka kujiona ni mtu maalum. Kuna majitu mengine anajua kutengeneza sentensi nzuri, utasikia namba, ina maana wewe unataka kujipa umuhimu ambao hauna. Sema mazoea.
Mazoea.
Akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamekuwa, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamekwisha, ya kale yamepita, Yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, mambo ya kale yamefanya nini jamani?
Yamepita.
Yamepita. Amekuwa kiumbe kipya. Sasa kuna mgogoro kati ya ule ukale unaojaribu kutoka na upya unaojaribu kwenda. Hiyo transition hiyo, huo mpito huo ni changamoto. Kumbuka wewe ndo unajaribu kubadilisha viwango vya maisha, unajaribu kubadilisha vipaumbele vya maisha, alafu kuna watu waliokuzunguka hawakuwepo Makambako kusikiliza hili neno, ndio unarudi zako Ludewa, unawaelezaje wazee wa Lupembe kule, wazee wa Madaba huko, unawaambiaje wazee wa Itipingi huko kwa rafiki yangu Kalisto? Kwa hiyo ni mapambano. Tunaposema dhidi ya mazoea, maana yake ni mapambano dhidi ya hulka ambazo hazijainjilishwa. Ya kuna hulka za watu, kuna tabia hazijainjilishwa. Ni mapambano ya akili ambazo hazijainjilishwa. Mambo mangapi nimetaja hapo? Mawili. Ziko hulka. Hulka ni character, temperaments, wala wanaojua Kiingereza. How we are, yani jinsi tulivyo. Mambo yote ya ndani mwetu yanayoonekana kwa nje, urefu, ufupi, unene, wembamba, namna unavyoongea, namna unavyotembea, namna unavyoishi, namna unavyofanya, maana yale mazoea yaliyokulea wewe, mtu wa Ubena, wa Iringa, pengine wa Upangwa, wa nini, wa Kinga, umelelewa kwa goti kali kabisa mbele ya mwanamume na vitu gani nini, baadaye injili inakwambia nyote mko sawa, huwezi kuelewa. Nasema nitaachika. Na mwanamume huyu asipopigiwa hiyo goti kali kabisa, na atasema huyu mwanamke amekuaje? Kuna vikao vitaendelea. Sijasema msifanye hivyo, hilo ni jambo zuri tu, sina shida nalo, lakini nina shida.